Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Sifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe. He is worthy to be praised.
Anastahili sifa na utukufu.
I thank God for today. I thank God for you. I thank God for Jesus.
Anashukuru Mungu kwa siku ya leo, anashukuru Mungu kwa ajili yako, anashukuru Mungu kwa ajili ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
For this is a day in which the Lord has made.
Hii ni siku ambayo Bwana ameiumba,
Let us rejoice. Let us rejoice and be glad in it.
tufurahi na tuwe na amani nayo.
I thank God for the word on today. First of all, giving honor to our Lord and Savior Jesus Christ,
Anashukuru Mungu sana kwa ajili ya neno la leo, lakini kwanza ampe sifa na heshima Bwana wetu Yesu Kristo,
to all the angels of the house, the pastors,
kwa ajili ya wachungaji wote, wazee wa kanisa wote,
to the elders, to the deacons, the prophets,
na mashemasi na manabii,
evangelists, teachers,
wainjilisti, walimu,
hallelujah, even the ushers, all those that are in the body of Christ,
hata wale wanaitwa maasha, wale wanaopokea wageni, wote katika mwili wa Kristo wanaofanya kazi ya Mungu,
and to all those that love the Lord
na kwa wote wanaompenda Bwana
and await on his coming.
na wanaosubiria kuja kwake.
Hallelujah. Come, King Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Karibu Bwana Yesu.
We look for that day that we can hear, well done, thy good and faithful servant.
Wote tunasubiri na kutegemea siku tutakaosikia, karibu mtumishi wangu mwema, umefanya kazi yako sawasawa.
Hallelujah. We should look with expectation to that day that we will be like him.
Tuisubirie siku ile kwa matumaini ambayo tutakuwa kama yeye, tutafanana naye.
God's promise that he will wipe away all tears.
Bwana Yesu ametuahidi kwamba atatufuta machozi yote,
No more crying, no more pain. Hallelujah. Every day before the Lord.
tutakuwa hakuna kulia, hakuna maumivu, kila siku mbele za Bwana.
Joy unspeakable and full of glory.
Furaha isiyoelezeka.
Amen.
Amina.
I am Elder Cosman E. Sims from Jesus Reigns Restoration Ministry, and
Na mimi ni mwinjilisti Felicia Buki Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
amen, amen.
Hallelujah.
And we just want to come before you with a word from the Lord that laid on my heart this morning. You know,
Tunaomba tu na neno ambalo Bwana ameliweka moyoni mwangu siku ya leo.
it's good to hear the voice of the Lord,
Ni vizuri sana, ni neema kusikia sauti ya Bwana.
to be able to sleep and rest, and your dreams are sweet.
Yaani ukilala ukipumzika, ndoto zako zinakuwa ni njema.
God said that you'll be able to rest in peace.
Mungu amesema atatujalia tukaweza kupumzika kwa amani, hata tukipumzika tukilala.
And for your dreams to be righteous, and for your dreams to be, hallelujah, about church, about God.
Na ndoto zako zinakuwa ni za haki na zinahusu mambo ya Mungu na mambo ya kanisa na ya huduma.
To wake up with a word of revelation that you can share with one another.
Yaani ukiamka ni neno la ufumbuzi, neno la utambuzi, neno la hekima ambalo umetoka kwa Bwana.
You want to interject on that?
Amina.
Yeah, go ahead.
Ni vyema kama unajua watu wa Mungu siku hizi za mwisho tunapata taarifa nyingi sana kutoka kwenye taarifa za habari, magonjwa, ajali, mafuriko, maafa. Lakini tuelewe kwamba wakati mwingine wanaotengeneza hizi habari wanajikita zaidi kwenye kuleta hofu. Sio kwamba mambo mema yafanyiki duniani, kuna mambo mema yanafanyika. Cha maana unachukua zile taarifa unazichuja na unakaa katika maombi, unakaa katika utakatifu ili usonge mbele. Siku ikifika, saa ikifika, Bwana Yesu anakuita uwe tayari.
It's beautiful when you can wake up with a word from the Lord.
Ni vyema sana ukiamka ukiwa na neno kutoka kwa Bwana.
But when God has given you a word, don't hide it.
Mungu akupa neno, usilifiche, yani lishare na watu, waambie watu wa ulimwengu.
Tell it to the world. Amen. God give you a word of revelation.
Mungu amekupa neno la ufahamu,
Don't sit on it. Don't throw it away.
usilikalie, usilitupe pembeni.
But hallelujah, what he tell you in secret, go proclaim it on the house.
Anachokwambia kwamba uambie watu ukiwa sirini katika maombi, nenda kashare na watu wengine.
Hallelujah.
Haleluya, amina.
Amen. It's so good and so sweet to hear, hallelujah, to have that type of rapport with the Master.
Ni vizuri sana, ni neema sana ukiwa na uhusiano wa karibu wa jinsi hiyo na Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Right now, we're going to have a word of prayer.
Sasa hivi tutaomba kabla kuanza neno.
And we're going to ask God to bless the word is already blessed, but we're going to ask God to bless our endeavor as we bring forth the bread of life, that he be in the midst of us. Oh God, that hallelujah, that he will also, when the word has come forth, that someone, hallelujah, will be healed, be delivered, hallelujah, be saved, hallelujah.
through the hearing of God's word.
Tutaomba japo neno bado limebarikiwa tayari vile tulivyopewa, lakini tutaomba kwamba kipindi hiki kikawe ni cha baraka na watu wakapokee neno kutoka kwa Bwana.
Let us pray.
Tuombe.
Father, in the precious name of Jesus, we want to thank you. We give you glory for life, health, and strength on the first day of the week, God, forsaking not our assembly in your house, before your presence, in your word, giving true worship, God.
Kila mahali Baba, tutakase
Hallelujah. For they that worship you must worship you in spirit and in truth.
Baba, funika mtu
Lord, we ask a blessing, Lord God, oh, hallelujah, to the hearers, Lord God, oh, those that are listening to the word today, God, we ask a blessing upon them that they be, hallelujah, that they be safe, that they be covered, that their family, all unsaved portions of their family be saved also, God.
kama Mungu ukahudumie sawasawa na mahitaji Bwana, ukazungumze watu mbele zako Bwana, wakakufahamu tena zaidi, wale waliokufa wapate kuokoka na kufunguliwa Bwana, waliofungwa kwa shetani wapate kufunguliwa katika jina la Yesu.
Oh, God, that they be blessed at the hearing of your word in accordance to your word.
Umetuita tushinde neno Bwana, siku hizi za mwisho watu wapate kuokoka na kujua na kusimama na wewe na kutunza utakatifu.
In the name of Jesus. Not just being a hearer, but a doer. In the name of Jesus. So, Lord, use us, Lord God, to your glory.
Tuombe mtumishi wa Mungu atatoa neno la hili Bwana, msimamie useme kupitia asante
Oh, Lord, help us to speak life. Help us to speak truth, that your people may be saved. These blessings we ask in the mighty name of Jesus.
Bwana.
For Jesus' sake we say, amen and amen. Hallelujah.
Amina.
Thank you, Jesus. We're going to get into the word. Hallelujah.
Tutaingia kwenye neno la leo.
Hallelujah. It's a light unto our path and a lamp unto our feet.
Haleluya. Yeye ni mwangaza katika njia yetu na taa katika maisha yetu.
God sent his word that we be healed.
Mungu anatutumia neno ili tuweze kuponywa. Haleluya.
Hallelujah. And the title today of the lesson is You Stand.
Neno la, yani somo la leo linasema kichwa cha habari, wewe simama.
You Stand.
Wewe simama imara.
And it reminds me of the John P. King song. I believe he's an elder now.
Inakumbusha kuna mwimbo fulani sasa hivi nadhani ni mtumishi wa Mungu anaitwa Elder, mzee wa kanisa.
And he sang gospel music. And the lyrics is, stand for holiness,
Alikuwa mwimbo unasema simamia utakatifu, simama kwa ajili ya haki
stand for righteousness, and be counted among them that shall reign with him.
na uhesabike katika wale ambao watatawala pamoja naye.
Stand for holiness, stand for righteousness, and be counted among them. Hallelujah, the saints of God.
Huweza kuhesabiwa katikati ya wale watakatifu
Hallelujah. That will reign with him.
watakaotawala pamoja naye siku zile za mwisho.
We shall reign with Christ. Hallelujah.
Neno la Mungu linatuambia tutatawala pamoja na Kristo kama warithi wa Kristo, kama watoto wa Mungu.
As heirs of Christ, as children of God. And he also said, stand when friends are gone.
Na pia katika huu wimbo anasema simama wakati marafiki wameondoka,
Stand when you're all alone.
simama wakati uko peke yako,
And believing shall receive his own.
na uamini kwamba utapokea yale yaliyo yako.
These are the lyrics of that song, Stand.
Haya ni maneno ya yule mwimbo simama.
But at the same time, what he's saying is not just natural, it's spiritual.
Lakini pia alichosema sio tu cha kimwili, bado ni cha kiroho pia.
Because God give us a commandment to stand, which we'll go into the lesson and we will prove.
Kwa maana Mungu ametuamuru tusimame kama tutakavyoona kwenye somo hili.
So when friends are gone, you stand. You stand for holiness.
Kwa hiyo marafiki wakikuacha, wewe simamia utakatifu.
When friends are gone, you stand for righteousness.
Kwa hiyo marafiki wakikuacha, simamia haki.
Hallelujah. For the Lord said, I will never leave you nor forsake you.
Kwa maana Mungu alishasema hatatuacha, hatatupungukia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. The Spirit of truth. When he, the Spirit of truth, had come, hallelujah,
Maana yule Roho wa kweli atakapokuja
he's going to speak and he's going to show you those things that need to be shown, and he's going to speak those things that would need to be spoken.
atatuonesha yale ambayo tunapaswa kuyaona na atatuambia neno ambalo linapaswa kutamkwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And believing shall receive his own.
Na kwa kuamini kila mtu atapokea yale aliyo ya kwake.
God, Jesus said, blessed are those that believe and have not seen.
Neno la Mungu linasema wamebarikiwa wale wanaoamini na hawajamuona Yesu.
You have something you want to say?
Haleluya. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Katika neno hili tunaambiwa tusimame. Tusimame, haijalishi changamoto gani tunaziona. Tusimame, haijalishi tunaona hofu, tunaona hii kitu hakiwezekani, tunaona hapa tunachekwa, tunaambiwa nyinyi walokole mnapoteza muda. Simama, simamia neno la Mungu sawasawa na safari yako kutokana na pale ulipo na Mungu.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
So to define stand,
Kwa hiyo maana ya neno kusimama
okay, is to have or maintain
yani ni kuwa na katika ile hali, yani huko uko wima, wima, umesimama wima.
an upright position. Upright. You know, you sit in a chair, you can't see everything, but when you stand, you can see further.
Ukiwa umekaa kwenye kiti kuna vitu unaweza ukawa huviona, lakini ukiwa umesimama kuna vitu unaviona zaidi kwa uwazi zaidi.
You're at a height that you can even see horizon.
Yaani uko katika urefu ambao unaweza ukaona hata mbali kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
An upright position
Sehemu iliyo wima
supported on one's feet.
ambayo umekuwa umetegemezwa na miguu.
You know, that baby, when he's young, he begin to crawl around. He want to stand, but then God give him strength to be able to stand on his legs. And as soon as he's able to stand and he gets to going, oh boy, I mean, there's some stability, there's some balance, there's some excitement, huh? I can do this, and he just start laughing and just start balancing. A couple times he might lose his balance, but then he'll stretch towards you, huh?
Amen.
As for support. How don't the word of God say, though we may.
Let me translate that so I don't forget.
Oh, okay. Oh, okay. It's good to be excited and rejoice in the word.
I know. Yes. Yes, yes.
Amen. Go ahead and say that Swahili.
Amen. Remember that word that you're getting. Lakini neno la Mungu linasema, kabla sijasahau, nimemwomba apozi ili nisije nikasahau yakawa mengi. Mtoto akianza kutembea anatambaa kwanza, baadaye anaanza kujaribu kutembea, anajitegemeza. Inawezekana akaanguka mara mbili mara tatu, lakini unaona akianguka ananyoosha mikono akiomba mzazi amsaidie au mlezi amsaidie.
Though we may stumble, we will never fall in Christ Jesus.
Kuna neno linasema japo tutajikwaa bali hatutaanguka katika Yesu.
That baby may stumble, but the parent is there to catch him. Hallelujah. And he's confident that you're going to catch him.
Yule mtoto anaweza akajikwaa, lakini anaamini mzazi atamdaka na mikono ananyoosha.
With outstretched arms, hallelujah. And then once you catch him, then he's ready to go again. Hallelujah.
Ukimdaka bado yuko tayari, anajaribu tena.
Practice make perfect.
Anajua kufanya mazoezi ndio kunarekebisha kitu kwa kizuri zaidi.
Same thing with the saints in the Lord.
Sawa sawa na watakatifu katika Bwana,
Unto him, unto the Lord is able to keep you from falling and present you faultless before his throne of grace.
katika yeye anayeweza kukutegemeza ukasimama, ukakuweza ukakabidhiwa ukawa bila mawaa mbele ya Yesu Kristo siku ile ya mwisho.
To the only wise God, our Savior. You stand.
Kwa yule Bwana wetu Yesu Kristo mwenye hekima, wewe simama.
So, to maintain an upright position on one's feet, and this is important too.
Hii ni muhimu, yani kuweza kuwa imara katika miguu yako ni muhimu,
An attitude towards a particular issue,
na kuongezeka kwenda kusimama katika neno swala fulani,
a position taken in an argument,
nafasi ambayo unaichukua katika labda swala fulani mnazungumzia,
an attitude,
yani ni uamuzi wa jinsi unavyoona kitu na kusimamia neno,
a stance, having a base, a sound foundation,
kuwa na msingi ulio imara, yani ukiwa na tegemezi kama mtoto wa Mungu, kama mtakatifu aliye juu.
support. As a child of God, as a saint of the Most High God, that's what we do for our Lord.
Hiki ndio tunachofanya kwa ajili ya Bwana wetu,
Not as just being children of God,
sio kwa ajili tu ya kuwa kama watoto wa Mungu, bali watumishi wa Mungu pia.
but servants of the Lord.
Kila mtu ni mtumishi wa Mungu.
Great is thy faithfulness, O Lord.
Yaani uaminifu wako ni mkuu, e Bwana, neno la Mungu linasema,
And God wants his children to be faithful too.
na Mungu anataka watoto wake wawe waaminifu.
Jesus said, you either with me or you're against me.
Yesu alisema aidha uko na mimi au hauko na mimi.
As a child of God, I'm with Jesus.
Kama mtoto wa Mungu mimi niko upande wa Yesu,
And being with Jesus, I have victory.
na nikiwa upande wa Yesu nina ushindi.
He makes us more than conquerors in him.
Anatusababisha tukawa zaidi ya washindi katika yeye.
I can't lose.
Siwezi kupoteza, siwezi kushindwa.
Hallelujah.
Haleluya, asante Yesu.
Thank you, Jesus. You can't lose.
Huwezi kushindwa.
Whatever you do, you stand.
Chochote unachofanya wewe amua kusimama imara.
Hallelujah. So having an attitude towards a particular issue or position, and that attitude is holiness.
Yaani kuwa na muonekano, muangalia, yani attitude fulani, yani uangalie fulani wa ufahamu kwamba unasimamia utakatifu.
That attitude is more, and that stance is more and more of Jesus.
Na zaidi sana unasimamia kwa Yesu.
Hallelujah. We're going to go to our lesson.
Haleluya. Tutaenda kwenye somo kitabu cha Yeremia sura ya 6
Jeremiah, the 6th chapter, the 16th and 17th verse.
mstari wa 16 na 17.
And you want me to read first?
Tutasoma katika jina la Bwana.
Okay, I'll start. And it reads as thus. Thus says the Lord, stand ye in the ways
Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone,
and see, and ask for the old path.
mkaulize habari za mapito ya zamani,
Where is the good way?
iwapi njia iliyo njema,
And walk therein.
mkaende katika njia hiyo.
And ye shall find rest for your soul.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
But they say, we will not walk therein.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Also I set watchmen over you,
Nami naliweka walinzi juu yenu, wakisema,
saying, hearken to the sound of the trumpet.
isikilizeni sauti ya tarumbeta.
But they say,
Lakini walisema,
we will not hearken.
hatutaki kusikiliza.
Oh, mercy God.
Oh, Mungu atuhurumie.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The Lord is saying,
Bwana anasema,
stand you in the way.
simama wewe katika njia.
Stand in the way.
Simama katika ile njia kuu.
Stand in the way of holiness.
Kasimama katika njia ya utakatifu.
If we walk in the light,
Kama tukitembea katika mwangaza, kama ambavyo yeye yuko katika mwangaza, tuna ushirika wenyewe kwa wenyewe.
as he is in the light, then we have fellowship one with another. The Lord is saying, see.
Bwana anasema, tizama
He said, and see and ask for the old path.
na ulizia ile njia ya mapito ya zamani.
Amen. The old path, that old path of holiness.
Amin. Ile njia ya utakatifu.
See.
Tizama, ona.
The Lord said, if to see, he tells us not only to see, but he also tells Zion to wake up,
Yaani hatuambii tu kuona, bali anasema Sayuni waamke, fungua macho yako,
to open your eyes, because much of our people are asleep.
kwa maana watu wengi watu wetu wamelala.
But God wants us to stand in his way, in the way, and see and ask for the old path.
Lakini Mungu anataka tusimame katika njia na tuulizie ile njia ya zamani tuliyopewa ya mwanzo kabisa.
God is illustrating here, it's a good way.
Ni njia iliyo njema.
Isaiah 35:8.
Isaya 35:8 ni njia ya utakatifu.
It's the way of holiness. Hallelujah.
Haleluya.
And he says also, he said, where it is a good way and walk therein. He wants you to walk in it.
Yaani ametuambia ile njia ambayo ni njia njema, anataka tutembee katika njia hiyo.
As saints, we are instructed to walk in the beauty of holiness.
Kama watu wa Mungu tumeelekezwa, tumeamriwa tutembee katika wema wa utakatifu, uzuri wa utakatifu.
And the Lord saying, now listen what the Lord is saying.
Msikiliza Mungu Bwana anachosema.
When you stand and you see and you ask for the old path and you stand in it where in that good place,
Yaani unaposimama na unapoiulizia ile njia iliyo njema,
God called it a good place, a good way.
Mungu ile njia njema anaita ni njia iliyo sahihi.
Hallelujah.
Haleluya.
He said you will find rest for your soul.
Anasema utakuta utulivu wa roho yako.
These are the last days, saints.
Hizi ni siku za mwisho, watu wa Mungu.
These are the last days and where there's much trouble in the land.
Hizi ni siku za mwisho na kuna machangamoto na matatizo mengi sana katika nchi.
Prophecy is being fulfilled every day.
Yaani tunaona kila siku unabii unatimilika
And Jesus is coming.
na Yesu anakuja.
How is it that you can discern the weather,
Inawezekana vipi ukatabiri hali ya hewa
but you can't discern the time?
lakini huwezi kuelewa nyakati tunazopita?
God is giving us a reminder
Mungu ametupa kutukumbusha
to continue to abide in the ship,
kuendelea kukaa ndani ya merikebu,
to stand in the way of holiness,
kusimama katika njia ya utakatifu,
to continue to seek his face and be saved.
kuendelea kutafuta uso wake na kuokolewa.
And you will find rest for your soul.
Na utakuta amani, utapata amani katika roho yako.
When he said, come unto me all that are labored and heavy laden,
Ameshasema njooni kwangu wote ambao mna matatizo na matatizo mengi,
and I will give you rest, I will give you peace for your soul.
nitakupa amani kwa ajili ya roho zenu na utulivu.
Take my yoke upon you and learn of me, for my yoke is easy and my burdens are light. God is saying, come.
Chukueni nira yangu na mjifunze kwa nira hiyo, kwa maana mizigo yangu ni miepesi na njia yangu ni laini.
But this is what a lot of the people they said then and they're saying now.
Hivi ndivyo, lakini hivi ndio watu walisema wakati ule na wanasema sahihi.
But they said, we will not walk therein.
Wanasema hatutaki kutembea katika njia hiyo.
People today have denied Christ.
Siku hizi watu wanamkataa Mungu,
They're leaning to their own understanding.
wanafuata wanayoyaona wao yanawafaa.
This is my body. This is my soul.
Huu ni mwili wangu, nafanya nachotaka.
I do what I want to do. Hey, I don't need all that. No, you need all of that and more.
Yaani unahitaji zaidi hiyo na zaidi.
Amen.
Hallelujah. You find that even they that decide, that profess to be saved and walk in the way of the Lord, they are walking in the Lord in their own way as well.
Yeah.
Unakuta wengi ambao hata wale waliookoka wanaamua wanatembea katika njia hii kwa jinsi wanavyoona wao inawafaa, sio kwa ajili ya neno la Mungu linavyosema.
Jesus said, lean not to you. The Word of God said, lean not to your own understanding. Get wisdom, get an understanding.
Neno la Mungu limesema usitegemee fahamu zako wenyewe, pata ufahamu, pata maarifa, pata hekima.
The understanding is being a child of God. And like you said, many of us say they're believers. Many of us say that we're saved, but have a form of godliness, but deny the power thereof. We're instructed to turn away from them
Tumeambiwa yani tujitenganishe na watu wale ambao wanasema wameokoka, wanasema wanamfuata Mungu, lakini wanafanya mambo yao binafsi ya dhambi,
because of the false teachings and because of the foolishness that will, foolish talk and foolish doctrine that will come behind.
kutokana na mafundisho mabovu na mapotofu yanavyoendelea siku hizi za mwisho.
But we also called to persuade men.
Lakini pia tumeitwa kushawishi watu.
Come, let us, you say you're a Christian, you believe in God, you say, come, let us reason together.
Kwa hiyo wewe kama unasema wewe ni Mkristo, tafadhali hebu njoo tusemezane, tushauriane.
There's one Lord, one faith, one baptism.
Kuna Mungu mmoja, Roho mmoja, ubatizo mmoja.
One God that's above all, through all, and in you all.
Mungu mmoja ambayo juu ya yote, ndani ya yote, katika yote.
One Spirit. We are all baptized into one Spirit.
Roho mmoja. Sisi wote tumebatizwa katika ile Roho mmoja.
Come, let us reason together.
Njoo tuweze kushauriana.
So they say we will not walk in this path.
Wanasema hapana, sitotembea katika njia hiyo.
There are many that will not receive water baptism in Jesus' name, and they're walking away from it. They said we will not walk therein.
Kuna wengi wanakataa kubatizwa kwa jina la Yesu, wanasema sisi tunafuata njia zetu, hii njia ndio inayofaa nyingine.
But if we love Jesus, we believe Jesus, we're saved by the Spirit of Jesus.
Lakini kama tunampenda Yesu, tunamwamini Yesu, tumeokolewa kwa roho ya Yesu.
It's impossible for Jesus to lie.
Ni vigumu kwa Yesu kusema uongo.
John 3:5, Jesus said, verily, verily, I say unto you,
Yohana 3:5 inasema, amini amini nawaambia,
unless a man is born of the water and of the Spirit, he cannot enter the kingdom of God.
mtu asipobatizwa kwa maji na kwa Roho hatauona ufalme wa mbinguni.
You won't be able to see the kingdom of God.
Hautauona ufalme wa mbinguni.
That which is flesh is flesh.
Kile ambacho ni mwili ni mwili,
That which is spirit is spirit.
kile ambacho ni roho ni roho.
Marvel not.
Amini, ni lazima uzaliwe mara ya pili, ni lazima.
You must be born again. It's a must. If Jesus said it,
Kama Yesu alisema
and we believe it,
na tunaamini,
why can't you do it?
kwa nini huwezi kutimiza kwa wale ambao bado wanabishia neno hili? Tumeitiwa kuitia watu kwenye wokovu.
If you have not been baptized in the name of Jesus for the remission and taking away of your sins, seek it now.
Kama bado hujabatizwa kwa jina la Yesu, tafadhali tafuta sasa hivi, nenda sasa hivi, tafuta wokovu sasa hivi unaokoa, tafuta sasa hivi.
For the scriptures say baptism now saves. And as many have been baptized in Christ Jesus,
Kwa wale waliobatizwa kwa jina la Yesu wamemvua Kristo.
have put on Christ Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Let's do what the songwriter say, do what the Lord say do.
Tufanye yale ambayo Mungu amesema tuyafanye, tufanye ya kwetu.
The Lord is giving, He's given a commandment. He's given an instruction. He says, stand ye. He wants you to stand in the way. He wants you to walk in that path. He wants you to be obedient, willing and obedient to his will and his will.
Bwana ametoa amri, simama katika ile njia iliyo sahihi, uwe mtii katika neno la Mungu.
Also, the Lord said, I set a watchman over you.
Pia anasema ametuletea walinzi, watu angalia.
The watchmen are the men and women of God that are preaching the gospel,
Walinzi hawa ni wale watumishi wa Mungu wanaohubiri Injili ambao haijachakachuliwa,
that are telling us about not just salvation, but giving us warnings against sin.
ambao wanatuonya sio kuhusu wokovu tu, bali wanatuonya kuhusu dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
We are the watchmen, hallelujah, that God has sent,
Sisi ni walinzi, Mungu ametutuma.
hallelujah, over you, to help you, to serve you.
Haleluya. Juu yenu watu wa Mungu, kuwasaidia watu wa Mungu, kuwatumikia watu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Saying, hearken unto the sound of the trumpet.
Tukisema sikilizeni sauti ya tarumbeta,
Listen Spiritually, listen to the word of God.
Kiroho, sikiliza neno la Mungu, amini neno la Mungu na uokolewe.
Believe the word of God and be saved. Hallelujah.
Haleluya.
Blessed are those that believe and have not seen in Jesus.
Wamebarikiwa wale ambao wameamini bila kuona.
Hearken unto, here it is, hearken unto the sound of the trumpet.
Yaani wamesikia sauti ya tarumbeta,
Hallelujah. But what do many say? But they say, we will not hearken. We won't hear.
lakini wengi wanasema hatutasikia. Wanaziba masikio, wanaziba masikio yao.
They stop their ears. When Jesus spoke truth, when he said that he was the Son of Man, when he proclaimed his deity, they stopped their ears.
Yesu aliposema ukweli, aliposema ni mwana wa Mungu, aliposema yeye uungu wake, waliziba masikio yao, wakaokota mawe kumuua.
They picked up stones to kill him. And that's the way it is today.
Na ndivyo ilivyo siku za leo.
The watchmen, the men and women of God are proclaiming the word of God to save souls, and many say, we will not hearken. We're not going to listen to this.
Watumishi wa Mungu wanafundisha neno la Mungu, wanasema kuhusu mambo ya Mungu, wanasema watu hawasikii.
They listen to movie stars.
Wanasikiliza watu macelebrity hawa, wanasiasa,
They listen to politicians. They listen to false apostles and prophets.
wanasikiliza watumishi wa uongo, wa manabii wa uongo,
They listen to false doctrine.
wanasikiliza injili ambayo imechakachuliwa, ambayo sio ya kweli.
False teachers the Bible called dogs.
Walimu wa uongo, yaani Mungu aliwaita kama mbwa.
False teachers that the Bible called dogs.
Walimu wa uongo ambao mwalimu Biblia iliwaita kama mbwa.
The Lord said, beware of dogs.
Mungu alisema tujihadhari na mbwa,
But he also said, take heed to the doctrine.
bali alisema tuwe makini na injili iliyo sahihi.
Sound doctrine. Hallelujah.
Haleluya.
It's impossible for God to lie.
Ni vigumu kwa Mungu kusema uongo.
So don't believe one.
Kwa hiyo usiamini uongo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So they will not. So this trumpet,
Kwa hiyo hili tarumbeta, Yesu atakapokuja, haleluya,
when Jesus comes, hallelujah, he's going to descend with the sound of the trumpet.
kuna wale ambao watasikia wataelewa.
The trumpet is going to sound.
Tarumbeta italia, sio wote watakaosikia, bali ni wale ambao wako sahihi kiroho.
Hallelujah. And the dead in Christ shall rise first.
Waliokufa katika Kristo wataamka,
And we that are alive and remain will be caught up to meet him in the air.
na wale watakaokuwa hai watanyakuliwa kwenda mbinguni,
And there will be with the Lord forever.
na watakuwa na Bwana milele.
So we comfort one another with these words.
Kwa hiyo tunafarijiana kwa maneno haya ambayo ni ya kweli yatatokea,
That he's coming back for his church. He's coming back for us.
kwamba anarudi kwa ajili yetu kuchukua, na tutabadilika, tutakuwa kama yeye, kutana naye mawinguni, na tutakuwa naye Bwana milele,
And we shall be changed. And we shall be like him to meet him in the air. And will forever be with the Lord. The promise of eternal life.
ahadi ya uzima wa milele.
But you don't have this promise if you're not born again.
Lakini kama hujazaliwa mara ya pili, hii ahadi haupo nayo.
Hallelujah. You don't have this promise if you don't know how to stand.
Haleluya. Hauna hii ahadi kama hujajua kusimama sawasawa.
Hallelujah.
Haleluya.
We can be like blind leaders of the blind, and where the blind is going to lead it? To the ditch. You're going to fall in a ditch.
Itakuwa kama vile vipofu wanaongoza vipofu wenzao, na inaishiaga wapi? Wanaishia kwenye mtaro,
Why? Because you don't have eyes that you can see.
kwa sababu unakuwa hauna macho ya kuona
You don't have ears that you can hear.
wala hauna masikio ya kusikia.
But the Lord said, if you have eyes that you can see,
Bwana anasema kama una macho ya kuona
and you have ears that you can hear,
na masikio unaweza kusikia,
that hallelujah, that he will not only heal you, but he will convert you.
hata kuponya tu, bali atakubadilisha, atakukomboa.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We're going to go to part 2 of our lesson, You Stand.
Tutaenda sehemu ya pili ya somo hili kwamba usimame.
We thank God for this word today.
Asante kwa ajili ya neno la leo.
We thank God for you.
Asante Mungu kwa ajili yako.
Amen.
Amen.